Ameongea ni ya maana sana, ya maana zaidi. Sisi tulisema wewe Ruto, kama unataka kutimua Riggy G na jamii ya Mlima mamlakani, wewe kwanza uende. Na ndio tukasema kufa driver, kufa makanga. Sisi wana Wiper tukasimama na Riggy G kwa Senate na kwa National Assembly. Wakati umefika sasa, nyinyi muonyeshe mnamuunga mkono ndugu Riggy G. Wangapi wanasimama na Riggy G? Ana Riggy G. Haya ndio hiyo, yaani inakuwa ni wazi, ama sivyo? Kwa hivyo acha niwaonyeshe viongozi ambao tunaandamana nao, viongozi wa kutoka Wiper, wale watetezi wa Riggy G. Mnataka muwaone watetezi wa Riggy G? Haya, mtetezi mmoja hiyo seneta wa Kitui anaitwa Wambua alisema kufa driver, kufa makanga. Aha. Alafu kuna Mheshimiwa Robert Mbui, huyu anasimamia bunge la taifa, mjumbe wa Kathiani, alisema Ruto, ukisema Gachagua aende, wewe uende kwanza. Wakasema Rigathi hawezi kwenda. Robert Mbui, msimamizi wa walio wengi. Kuna mama hodari Susan Kiamba. Ako wapi mama Susan? Asimame hapo. Oh, sorry, Mheshimiwa Kimilu, huyo ni mjumbe wa Kaiti wa Wiper huko Makueni, alisema Ruto kufa driver, kufa makanga. Huyo anaitwa Engineer Nzambia, ni mjumbe wa Wiper kutoka huko Kilome Makueni, alisema Ruto, wewe huwezi kusema Gachagua atoke, wewe toka kwanza. Huyo ni spika kijana chipukizi, spika wa bunge la kaunti ya Makueni, anaitwa Mbilo, alisema kufa driver, kufa makanga. Huyo ni mjumbe wa Machakos Town, anaitwa Victor Munyaka, rafiki ya Riggy G sana. Asante sana. Huyo ni kijana mtetezi wa vijana wanyonge, wakili Ndegwa Njiru. Wakili Ndegwa Njiru. Hata jana nilimwambia ende kwa mahakama kwa sababu yule Ruto na timu yake wanauza vijana wetu Urusi. Wakili Njiru alitoka mahakama jana akasema lazima atetee haki za wale waathirika kutokana na hiyo biashara ya serikali ya Ruto ya kuuza vijana wetu Russia. Na huyo ni kijana mwingine kutoka Kitui East. Aha, anaitwa ndio huyo. Na huyo kijana Muli kutoka Naivasha. Asante. Haraka haraka. Na huyu ni timu Wiper yote hiyo. Timu Wiper huyo, asante sana. Hiyo ni timu ya Riggy G. Huyo anaitwa Deputy Organizing Secretary, anaitwa Muriuki Ndwiga kutoka Embu. Mwingine haraka haraka. Kabla ya kuita wale wajumbe, hata I can even introduce all of them. Haya, Kimilu alikuwa ameonekana. Oh, you want to speak? Kwa niaba ya wabunge wa Wiper, wacha Mheshimiwa Kimilu azungumze kwa niaba ya wabunge wa Wiper, mjumbe wa kutoka Kaiti Makueni.
Haya, harambee! One term, one term, one term, one term, one term, one term, one term. Kwa majina naitwa Joshua Kimilu. Mimi nimechaguliwa na chama cha Wiper, lakini tuko hapa tumeungana sisi wote pamoja. Watu mnasimama na Wamunyoro hapa. Hebu nionyeshe vile mnasimama na Wamunyoro. Asante. Sisi tumeungana pamoja na DCP. Tunataka kuambia Ruto, ile makosa yote umefanyia Wakenya, ukaharibu uchumi wetu, ukaua vijana wetu, na unaendelea na kutupiga tear gas. Wananchi mwaka ujao watakujibu kwa kura zetu. Harambee! Harambee! Kwa hivyo nawauliza wananchi, tushikane mkono, tuunge hii muungano iko hapa, tuhakikishe Ruto ameenda nyumbani. Asanteni sana.
Riggy G aendelee na wajumbe wa DCP, lakini niwasalimie na Kikamba. Mwasio ndo maito, mwasio yenge, morega ndoito, onasiadhirakara, ona kwa iya na kwa hiyo Kikamba ni deep, wacheni hapa, wacha niachie Riggy G.
Huyu Kalonzo si yako sawa sawa? Kalonzo ni sawa si sawa? Si alisimama na Mwai Kibaki? Si alisimama na mimi kwa bunge? Si ndio? Ni kuzo si kuzo? Asante. Tuko with our other cousin from the Mulembe Nation, Governor George Natembeya. Mwambie hi cousin.